Naitwa Mercy, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia mstari wa chapter 2. Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia 1 hadi 14. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Verse 3, akasema, kama Bwana asivyo na roho yako isivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa nabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana ataondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishiavyo na roho yako ishiavyo, sitakuacha. Nao akafika Yeriko. Mstari wa 5. Basi wana wa nabii walikuweko Yeriko wakamkaribisha Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana ataondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishiavyo na roho yako aishiavyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Mstari wa 7. Basi watu 50 wa wale wana nabii wakaenda wakisimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikuja akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo, nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapokuwa nimeondolewa kwako utalipata. La hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokelezea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Verse 12. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Verse 13. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akisimama katika ukingo wa Yordani. Mstari wa 14 ndio mwisho. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku Na huku Eliya akavuka, Eliya akavuka. Bwana alibariki neno lake na jina lake litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Neno linaendelea na somo la pili tutalitoa kwenye kitabu cha Titus chapter 3 from verse 4 mpaka verse 7. Titus chapter 3 verse 4 to verse 7. Tusome pamoja. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu wa upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa sisi kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho ya Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mwisho wa somo la pili. Kwa majina ni Joseph Gataka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana na Mungu wetu, twasogea mbele zako mchana wa leo, twanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. We ni Baba na Mungu wetu, umetukuka juu ya miungu yote, umeheshimiwa. Tunakuheshimu Bwana mchana mwema. Ni asanti kwa ajili ya kukusanyika kwetu katika ibada ya leo. Bwana, sio kwa kawaida, bali Bwana imegharimu mkono wako. Kama kanisa twasema ni asanti kwa kutupa wakati wa kukuabudu, kwa kutupa wakati wa kukaribia mbele zako. Pokea sifa zetu, pokea sifa, pokea utukufu. Nena nasi Bwana, napobaki nimesimama kati ya watu wako Bwana, naomba ukanitumie kama chombo cha dhamana katika ufalme wako. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ningewaomba mketi, na ninachukua nafasi hii nilete salamu za upendo wake Bwana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la KCC, Bwana asifiwe. Sasa tunafaa kuchangamka, maana sasa hewa ni mingi. Unajua hewa sasa inatembea, Sasa tukiimba tembea tembea Yesu, Hewa inaingia sawa sawa, ama si ni aje? Mlango huu unajua wakati mwingine ikiwa inaingia pale hapa inafungwa. Sasa kila pahali hewa inaingia. Na tunashukuru Bwana kwa vile ambavyo amezidi kututendea kama kanisa, kuona tukipanuka. We really thank the Lord ya kwamba Bwana anatuasa mema. Bwana asifiwe. Hata huu mwaka Bwana ametupa wa 2022. He has a reason that we are alive. He has a reason that we have seen this new year. Si kama kuna mwaka huu si nimekuja. Chairman. We first nilikuwa hapa. Mnasema kwa nini? Nyinyi hamkuwa. I was here 1st of January. Ni nyinyi hamkuwa. Unasema mchungaji hakujagi. Nyinyi hamkujagi. I was here 1st of January. Kwa hivyo kama hujaniona hili kanisa, Happy New Year. Bwana asifiwe. Happy New Year. We thank the Lord. I've been here. And we thank the Lord. And I'm happy to see you once again. Strong and ready to serve the Lord. Maana nothing else. Hakuna jambo lingine ambalo Bwana ametuleta kama kanisa.
Bali ni tumtumikie, tufanye kazi yake. Kama tutaisha tuishie hapa. Bwana asifiwe. Kama unajihisi kama ni sabuni, hiyo sabuni ikitumika inafanya nini? Inaisha, si ndio? Inaisha, lazima urudi kwa duka ununue ingine. Kama unajihisi kama wewe ni sabuni unaisha, ishia hapa. Bwana asifiwe. Tutasema yule aliishia hapa akifanya nini? Akimtumikia Bwana. Alimalizikia hapa akifanya nini? Akimtumikia Bwana, akifanya kazi ya Bwana. Na tunashukuru Bwana kwa ajili ya majira haya Bwana ametupa. Ni majira ya kufanya upya agano letu na Bwana. Kufanya upya agano letu na Bwana. Na ni nyakati ambazo zimekuwa ni za kuomba, kunyenyekea mbele zake Bwana, na pia kutafakari, na pia kushugusa maisha yetu, na pia kushugusa njia zetu, ili ya kwamba tukamwambia Bwana, huu mwaka hatutaki kuingia bila wewe. Tungeomba ya kwamba ule uwepo wako uenende pamoja nasi. Na tunajua kwamba kunao watu ambao walifanya agano naye Bwana. Na Mungu ni Mungu wa agano. Hata wakati alipoanzia safari na wana wa Israeli, kunazo agano ambazo alizidi kufanya pamoja na wao. Na agano kuu ambalo alifanya ni ya kwamba akawaelezea kwamba mimi nitakuwa Mungu wenu. I will be your God and I will be faithful to keep my covenant. Hata nyinyi mkivunja agano ambazo mimi nimeweka pamoja nanyi, mimi Mungu wenu nitabaki kuwa Mungu. Agano niliyoweka pamoja nanyi, mimi kama Mungu nitazidi kuiweka na kuitimiza. Na tunaona ya kwamba kuna agano moja ambalo Joshua alifanya pamoja na wana Israeli. Na Mungu akanena na Joshua na akwambia kwamba I cannot go with you the way you are. Mungu akanena na Joshua na akamwambia kwamba mimi siwezi enenda pamoja nanyi jinsi mlivyo. Maana Joshua alimkumbusha, Mungu alimkumbusha Joshua kwamba kunalo agano ambalo Mungu alikuwa amefanya na Abrahamu, ya kwamba kila kijana wa kiume katika nchi ya Israeli ni lazima angepitia tohara. Na kwa hivyo Mungu akakumbusha Joshua ile agano ambayo alikuwa amefanya na Abrahamu. Na Joshua akaambiwa na Bwana ya kwamba ni lazima wale wote ambao walitoka kule Misri ni lazima wapitie katika tohara. Yaani Joshua, Mungu anamwambia Joshua kwamba mimi sienenda pamoja nanyi mkiwa jinsi mlivyo. Na wakati lile jambo lilipofanyika katika Joshua 5 mstari wa 9, Mungu akanena na Joshua na akamwambia kwamba today I have rolled away the reproach of Egypt from you. Joshua akaambiwa na Bwana ya kwamba nimegalagasa aibu yote ambayo mlitoka nayo kule Misri, nimeigalagasa. You have fulfilled the covenant that I covenanted with Abraham. So as we start this year, as we in this season of covenant renewal, it's a time of reflection. It's a time of reflection. Reflecting our walk with our Lord. Reflecting how God has been gracious over the years that we have lived in this place that the Lord brought us in. Bwana asifiwe. Make a resolve. It's a time to make a resolve, to be faithful and to walk according to the will of the Lord. Na hata wakati mwingine Joshua akawaita wana Israeli na akwambia kwamba mimi kunalo jambo ambalo nimeamua. Joshua akasema ya kwamba I have resolved with my house that I will serve the Lord. These are times to make a resolve. These are times to make a concrete decision. These are times to make a commitment to the Lord. These are times to rededicate ourselves to the Lord. God is calling us back to himself. God is calling us back to himself. Maana pale msalabani aibu yote Bwana Yesu alichukua. Pale msalabani, oh, our curses were taken. Pale msalabani aibu yetu yote Bwana aliibeba pale msalabani.
So we can confidently say like Joshua, I and my house, I resolve to serve the Lord. Bwana asifiwe. I resolve to serve the Lord. It's a time to renew our commitment to the Lord. It's a time to renew our commitment, our dedication. We rededicate ourselves unto the Lord. Na katika somo ambalo tumesoma mchana wa leo, nikitaka kupitia hizi pahali patatu ambapo Elijah na Elisha wanapitia. Wanapitia pale Bethel, na pia wanapitia Jericho, na pia wanafika Jordan. I want us to go through these three places ambapo Elisha anafuatilia Elisha, Elisha anafuatilia Elijah, ili ya kwamba angetaka kuchukua huduma ambayo Elijah amekuwa akifanya. Kunazo huduma ambazo Bwana ametupea katika ufalme wake. Kunayo huduma ambayo Bwana ameweka mabegani mwako. If there is something that the Lord has put upon your shoulders in this church, ni lazima ya kwamba ujitafakari la pili. Je, ni mzigo gani ambao Bwana ameweka katika mabega yako ya huduma, ili ule mzigo ukautimiza, ili ile mzigo ukaufanya kadri na mapenzi yake Bwana. Elisha wanapitia Bethel. Bethel inamaanisha the presence of God, kuweko kwake Bwana, the presence of God. Hata wakati Yakobo alikuwa anapotelea kwa ndugu yake, kuna pale ambapo alienda akalala, na alipolala katika kile kikao akaota ndoto, na akaona malaika wanatoka juu na ngazi wanatoka juu wakielekea chini wakipanda. Na wakati Yakobo alipoamka, lile jambo likamshangaza, na akasema ya kwamba hakika hapa kuna uwepo wake Bwana. The presence of the Lord is here together with us. Elijah wanatoka Gilgal wakielekea Betheli. Gilgali ni kule ambapo Elisha alipokutana naye Elijah, naye Elijah akamuita ili amfuate. Biblia inasema ya kwamba wakati Elisha alipoitwa, alirudi kule nyumbani na kuteketeza vile vitu ambavyo alivyokuwa anafanya kazi nayo. Tutakuja hapo. Bethel ni uwepo wake Bwana. The presence of the Lord together with us. The presence of the Lord in this journey. For without the Lord, we cannot make it. Na ndivyo nimesema ya kwamba how the Lord has come together with us this far, it is the presence of the Lord. Last time nilikuwa naambia wana K-South tuambiane ukweli. Sijui wewe ulikuja Nairobi vipi? I don't know how you came to Nairobi. Kuna watu walikuja Nairobi na ile paper bag ilikuwa ya yellow kubwa. Mnaikumbuka? The big yellow paper bag. Ile ilikuwa na calendar. It has a calendar on one side. You remember that paper bag? Kuna ingine ilikuwa kubwa kuliko ya hiyo. Pengine wengi wenu mkikuja Nairobi, you start your things in that paper bag na ukaingia Nairobi. Pengine wengi wenu mliweka vifaa vyenu kwa kagunia, maana hata kununua ile karatasi ungeweza. Maana ile karatasi ilikuwa ina cost 20 shillings. Pengine ungeweza kugharamia kile kijikaratasi. So you just put your belongings in a kagunia, ukafunga hapa juu, ukaingia ile ya kanao ya kutoka kwenu. Umeelekea Nairobi. Bwana asifiwe. Pengine the way you started life in Nairobi, pengine hata ulianzisha na bidhaa za kuomba. Ulikuja na kasufuria ukaomba mama unaenda Nairobi. Ukakuja na kasahani uje uanzishe maisha Nairobi. But this far, the Lord has come together with you. Bwana asifiwe. The Lord has been so gracious. Pengine nini ilikutoa Gicagi? Pengine ni kiwimbi kilipigana kule, kiwimbi kikapigana kikapigana, ukaona huku maisha huwezi, ukasema wacha niende Nairobi nikajaribu bahati yako. But this far, the Lord has come together with you. Bwana asifiwe. The blessings of the Lord has walked together with you. God has been so faithful. God has been so gracious to you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ni wachache walikuja Nairobi wana drive. I'm lucky I came to Nairobi driving. Yes, I came to Nairobi driving. Very few like me. Bwana asifiwe. Lakini wale tukuja Nairobi tukidrive, Tukakuta wale walikuja na paper bag wamejigawia Nairobi. Already wameshukua Nairobi. Ndio wako na majumba kubwa huku. Ndio wanafanya boma kuu huku. Bwana asifiwe. So it's not in vain that you came in paper bag to Nairobi. The Lord has done something new upon your life. Bwana kuna pahali amekufikisha. The presence of the Lord has come together with you this far. Na ndiposa Elisha anamwambia Elijah, hapana, hutaniacha Gilgali. Ni lazima niuhisi uwepo wake Bwana. Ni lazima nikutegemee wewe Bwana. Ni lazima nikuone kule Betheli. Bwana asifiwe. The presence of the Lord has been so gracious to you. Praise the Lord. Hata wakati uliporudi kule Gishagi kwa kanisa yenu ya Gishagi, unasema ya kwamba nataka kutoa ushuhuda. Walikuangalia hivi. Hai mori waangalia. Ama anakuja kutukona hapa, tunasikiaga anakaa Nairobi. Maana walikujua na story nyingine. But now you're going to the new story that the Lord changes. Bwana asifiwe. Ya kwamba Bwana anabadilisha. Maana ulikuja Nairobi hoe hae, Bwana amekufanya kitu. Bwana asifiwe. Wengine wenu walikuja hapa wakaandikwa kazi za nyumba, Bwana akawainua. The presence of the Lord has come with you this far. Bwana asifiwe. Ndiposa Elisha anasema, no, I will have to go with you. I have to experience the presence of the Lord. Bwana asifiwe. Ni vyema uwepo wake Bwana, ujue ni Bwana amekuleta hapa. Bwana asifiwe. It is the Lord. It is the Lord doings. It's the Lord faithfulness. It's the Lord love. Bwana asifiwe. Nairobi haijakurusha nje. Bwana asifiwe. Kuna walimba ile wimbo ya CD Kiratu. Si kama ni CD Kiratu. Leo ndona ni kaba kuinuka. Tondu ndeterera, maana nikigojea pesa za wapi? Sa Nairobi sinifanyie nini? Nitaishi bila. Bwana asifiwe. But you came here a young man, you have a family. Bwana asifiwe. You came a young lady, you have a family. Ukilikuwa inasemekana sijui kama utawahi olewa, kama utawahi oa. But the Lord has been so faithful. Wakati wa corona ni wengi sana ambao wamerushwa na Nairobi, bana maisha imekuwa, but the Lord has sustained you in those small way. The Lord, you continue to place something on the table in those small way. The Lord has been continuing to be gracious to you, walking together with you. The Lord is gracious. Bwana asifiwe. Ma ndugu Nairobi, hutatoka Nairobi. Bwana asifiwe. Labda ije transfer. Labda ije transfer kama yangu. Bwana asifiwe. Bwana session clerk, labda ije transfer. Lakini Nairobi mtaishi. Bwana asifiwe. Na Bwana atawabarikia hapa because he brought you this far. Wakati ambapo Yakobo anaenda anafikiria maisha yake imeisha, but he experiences the presence of the Lord and he makes a vow. My God, if I go back, if I go and come back, I'll offer sacrifice unto you. Bwana asifiwe. This renewal, this time for covenant renewal, we can look behind and say, oh Lord, you have been so gracious to us. And that's why we are coming on side to say we are renewing our covenant with the Lord. Bwana asifiwe. This far, the Lord has been gracious. The presence of the Lord, it brings peace. It brings protection. It brings prosperity. Bwana asifiwe. I pray as we stay in this great city of Nairobi, we shall experience peace, protection, and prosperity. Bwana asifiwe. The presence of the Lord has come together with us this far. Bwana asifiwe. Haijalishi ulikuja aje Nairobi. Here you are. Tukiria neighbor ukileta Nairobi. Ulikujaje Nairobi? Ulitumia paper bag ile ya yellow, eh? Ama ulikujaje? Ulikujaje Nairobi? Eh? Ni pepo gani ilikufuta kule Gicagi ikakurusha Nairobi? Eh? And here you are. And here you are. You are still breathing. You are still kicking. You are still seeing the faithfulness of the Lord. You are still seeing God taking you one glory to the other glory because He is the Lord God. His presence walks together with His people. Bwana asifiwe. And Elisha says, I will not be left in Bethel. I want to go to Jericho. Bwana asifiwe. And you know what happened in Jericho? Is this is a time of bringing down stronghold. This is what happened in Jericho when Joshua was to capture the city. The Bible records that Jericho was well secured. It was well secured with walls that no people would be able to enter this city. But God, in his own power and in his own might, he instructed Joshua how they are going to overtake the city of Jericho.
And remember how they went around the city, praising and worshiping, going around the city for 6 times. And in the 7th time, they shouted before the Lord, and the walls of Jericho came down crumbling. Bwana asifiwe. Strongholds. Working on our strongholds. Bwana asifiwe. We have experienced the presence of the Lord. Elijah says, I have experienced the presence of the Lord, but I have to go to Jericho. There are strongholds that I need to bring down. Bwana asifiwe. There are strongholds. They may be holding me. They are strongholds that I need to bring down in my life. There are things that are holding me down. There are things that I try to move forward. They are pushing me behind. You remember the times of our boys, huh? Wakati tulikuwa vijana kule Gishagi, kuna ile dingongo tulikuwa tunafungilia kwa kakamba. Na ile dingongo unayashiria, si ndio? Ile dingongo inaenda inaenda. Ukitaka kuirudisha unafanya nini? Unafuta ile kakamba, unafuta ile kakamba and you bring it to your closest. Kuna zile vitu ambavyo wakati mwingine zinatufuta nyuma, zinatuzuia tutumikie Bwana katika ukuu na vile ambavyo Bwana angetaka tumtumikie. Bwana ananena nasi nyakati hizi za kuweka upya covenant, agano letu na Bwana, that there are strongholds that we need to bring down. Bwana asifiwe. There are strongholds we need to work in our lives. And the Bible, and we are being reminded this morning, if there are unconfessed sin in our life, these are strongholds. They will keep pushing us behind. And remember, we have said that the price has been paid. Bwana asifiwe. The price has been paid. There are those lies from the devil, that the devil will keep throwing things in our mind, that the devil will keep throwing some voices in our minds. Remember where you come from. Remember in your family hakuna mtu amefanya kitu. Remember in your family hakuna mtu amesoma kama somo kidogo. Remember in your family, ukiangalia nyuma unaona, there are those voices that the devil continue to throw in our ears. There is a time that we need to renounce those voices. Bwana asifiwe. We renounce those voices that the devil keep placing in our life. Tumigambo tu hizo sauti Bwana ana shida akinena ndani yetu. Bwana asifiwe. Unasikia kuna mtu alikuwa anafanyia mtu anakuwa anafanya kazi kwa mzungu. Sasa yule mmoja wao kwenda bio bio pale akafunja glasi ya mzungu, si ndio? Sasa yule akamfanya kama ni kikaragosi wake, anamwambia ni lazima ufanye hii ama niende kwa mzungu nimwambie ulifanya nini? Ulifuja, unakumbuka ile siku ulifuja kikombe ya mzungu. Kwa hivyo leo mimi sifanyi kazi, mimi naketi pale nikuangalie. Usipofanya mimi naenda wapi? Sasa yule mtu akawa ameshikwa kwa lile, lakini akakaa wakati akasema hapana, imetosha, imetosha. Nĩngũthiĩ kwĩra mũthũngũ nĩ sorry. I'll go to tell my boss I did this and this. Bwana asifiwe. Na wakati alipoenda kwa mzungu peke yake, yule anakuja kumwambia kwamba fanya, enda useme. Alipoenda kusema mzungu anamwambia aliniambia na ni hilo jambo nikamsamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hayo mambo. We need to tell the Lord, no, enough is enough. I will not let the devil torment me in this life. I will not let the devil to torment my family. I will not let the devil to torment my spiritual life. I will not let the devil to keep pulling me back. I will not let the devil to speak those small voices he keeps speaking in my life. I say, I will listen to the voice of the Lord. Bwana asifiwe. I will listen to the voice of the Lord. Kwina mitano mingi ya andũ na shaitani. Kũrĩ na mi nayo nakuo noria wa gũtũtwara thĩiniĩ. There are many voices, but the voice that directs is that voice that comes from the Lord. The voice that says that you are the winner, you are a winner in Jesus' name. The voice that says that you can go places because you carry the seed of victory. Bwana asifiwe. You carry the seed of victory in you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Unajua hii inapeanaga hesabu sio tabia baya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. But I want to remind you, When you are being conceived, Bwana asifiwe. When you are being conceived, you are being what? You are being what? Conceived. They usually say that, oh, about mbegu milioni 10 zinaashiriwa. About tens of millions, they are released. Bwana asifiwe. They are released. But you are the person who conquered the battle. Bwana asifiwe. You are the person who conquered the battle. Out of the millions that were released, Bwana asifiwe. You are the person. Tell yourself, I'm the person. I'm the person who conquered the 10 millions. Bwana asifiwe. You are victor in Jesus' name. You carry the seed of the Lord. You carry the seed of victory. Bwana asifiwe. No stronghold need to hold us back to serve the Lord, because our price has been paid. Bwana asifiwe. Our price has been paid. Ngoma nĩ rwoto thirĩ rĩho nĩ ndao tondũ kilo niĩ. How to overcome stronghold? That is one. Accept that the battle is won. Bwana asifiwe. Accept that they are in Calvary. The battle has been won. Bwana asifiwe. The battle has been won. Yes, we may seem as if we are defeated. It may seem as if we are crumbling down. It may seem as if you've been crushed by all sides. But the fact of the matter is, the battle has been won. Bwana asifiwe. The battle has been won. Tutire thirĩ na ngoma. Jesus has taken all our debts. Thirĩ witũ nĩ mũrĩhe. Our debt has been paid. How to overcome stronghold is to accept and to have confidence that my battle has been won. Bwana asifiwe. My battle has been won. Yes, I'm struggling, but my battle has been won. Bwana asifiwe. Yes, I'm struggling with the disease, but my battle has been won. Bwana Yesu asifiwe. Speak victory over your life. Bwana asifiwe. Speak words of power. Speak words of victory upon your life. Bwana asifiwe. Yes, upon you, you have the solution inside you. Praise the Lord. You have the solution inside you. Because the Bible says, out of their bellies, there will come up springs of life. Bwana asifiwe. Springs of life. You have what it takes. Speak words of power. The Bible says that they overcame the devil by the words of their testimony. Bwana asifiwe. They overcome the devil by the word of their testimony. Your testimony is key. Bwana asifiwe. What comes from your mouth is very key. When you say you'll make it, that settles in your mind and in your heart. Bwana asifiwe. When you see you are defeated, it settles down in your mind and in your heart. To overcome stronghold, speak victory over your life. Speak victory over your family. Yes. Speak victory that your family will be in the next level come the end of this year. Speak victory that in your spiritual life, you are going to the next level. Speak victory upon your children, that your children are blessed. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Usisikie hizo sauti shetani analeta watoto wako wasienda wapi. Bwana asifiwe. Ati watoto wangu watafika tu pale nimefika. No. Speak that your children go beyond you. Bwana asifiwe. They will do than what you have done in their life. Speak victory. To overcome stronghold, we have to speak victory upon your lives. Bwana asifiwe. Aria gutorania Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ona ko niwe ndakaratũ kangĩ uga, I know next year nitapata kiatu ingine. I will get it. Yes, the things are so hard, but I know I'll get one. I'll get one. Another suit is coming. Bwana asifiwe. My daughter is doing better than she did last year. Bwana asifiwe. My daughter will come in the altar to be married. Bwana asifiwe. Unajua hata mume wangu najua atanioa. Nimekaa sana. I know he'll marry me. Bwana asifiwe. Ladies, you confess this. Bwana asifiwe. Useme ati mimi nangojea inaka. Confess, I know will come. Hey. Hallelujah. Ni mnajigua. Confess, confess. Bwana asifiwe. Confess good things. Praise the Lord. To overcome those strongholds, we have to speak victory of our lives. Keep speaking good to yourself. Bwana asifiwe. Keep saying good things about yourself. Keep saying good things about yourself.
Singing your song. Bwana asifiwe. Keep singing your song. Sarah, she waited for how many years? She waited for how many years? Bwana asifiwe. Yes, she waited. Hata nyakati zingine anaambiwa na sheka. Huh? But the Lord fulfilled what he had promised in the life of Sarah. Bwana asifiwe. It may seem as if it's tarrying, but light your vision in big number. For though it tarry, it will come. Bwana asifiwe. It will come. Bwana asifiwe. Speak the words of victory. Keep moving. Bwana asifiwe. Keep prophesying for yourself. Keep prophesying for your family. Bwana asifiwe. Haki ukisikia umekuwa chini kabisa. Enda kwa kioo. Hata mimi wakati mwingine naenda kwa kioo najiongeleshea. Left, you know you can make it. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unasimama kwa kioo unajiongeleshea. Nasikia shetani akisema hivi, lakini I know I have the seed of victory in me. Bwana asifiwe. Yes, I know I can make it. Bwana asifiwe. I know I can make it. I know I can preach to this congregation and they say amen. Hey, Bwana asifiwe. Speak words of victory upon your life. Don't let the devil torment you. We have to overcome any stronghold in our life. What is holding you back? You have to speak to it. Bwana asifiwe. Joshua, they had to go aloud the walls of Jericho. The first time to the seventh time. Bwana asifiwe. Yes, you have to fight it. You have to start there. Start there. Start there. Keep singing your story. Keep singing your song. This is my story. This is my, oh, I praise, praising my Savior all the day long. Oh, this is my story. This is my, oh, I say, praising. Yes. Which is your story? Which is your story for your family? Which is your story for your life? Which is your story for your extended family? Which is your story? Keep singing that story. Bwana asifiwe. Keep repeating it before the Lord. Keep mentioning it before the Lord. Lord, this is my story. Lord, this is my cause. Lord, this is where I want to be. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Keep saying, keep prophesying, keep moving. Bwana asifiwe. Mama, mama, wanadada, tumekubaliana? Yes. Keep saying it. I know he'll bring me here one day. I know. I know and I know. I know and I know. Bwana asifiwe. Praise God. Yes. Wanaume mnasikia tuna prophesy. Na nyinyi msikae sana. There are people prophesying. Answer to the prophecy. Praise the Lord. Answer to the prophecy. When you hear about the prophecy, answer about it. Bwana asifiwe. For things to work. Yes. A big yes from that end. Amen. Bwana asifiwe. To overcome stronghold, claim what is yours. Bwana asifiwe. Claim what is yours. God has put all in our disposal. It is for us to claim. It is for us to ask. We ask in the name of our Lord Jesus. Bwana asifiwe. They say the verse has come, it has evaporated, that those, the battle, by victory they will, they are just coming in my mind. Haikuwa kwa lesson yako leo. Bwana asifiwe. Yeah, that's the verse. The just, they will take it by, Bwana asifiwe. Claim what is yours. Bwana asifiwe. Lord has put everything to our disposal. We are his children. Bwana asifiwe. Claim what you need in your life. Claim that inner peace. The devil has been bringing turbulence in your heart. Claim the peace. Claim the joy. Claim the protection from the Lord. Claim the blood of Jesus. Keep claiming what is in the word of God. The violent shall take it by force. Bwana asifiwe. Keep claiming what is in the word of God. Say, it is mine. Bwana asifiwe. If the Lord has said so in his word, Bwana asifiwe. If the Lord has said so in his word, I need to claim that the Lord has said in his word, it's mine. Bwana asifiwe. To overcome stronghold. And finally, Elisha They went over to the other side of Jordan. Bwana asifiwe. It's my prayer that this year you cross over to your blessing. You cross over your Jordan. Bwana asifiwe. You cross over to the other side that you may receive what is yours. Bwana asifiwe. This is the time to renew a covenant before the Lord. Remember, let the presence of the Lord. It has been God who has been so faithful upon your life. Any stronghold in our life, we need to bring it down as we cross over to Jordan. May God bless you and keep you. You are blessed of the Lord. In the name of God, the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Twasema asanti kwa Mungu. Oh, twasema asanti kwa wema wako. Oh, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amin. Tuseme sote milele na milele. Amin. Twasema asanti kwa wema wako na fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Ah, milele na milele. Amin. Twasema asanti. Twasema, twasema asanti. Oh, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, milele na milele. Amina.
Milele, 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 milele na milele. Milele, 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 milele na milele. Milele, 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 milele
Na milele. Nitatoa sifa zako
mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako
oh,
mbele ya watu kwa maana
wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina.
Yes, we stand before the presence of the Lord this afternoon. The Lord is gracious to you. The Lord is loving, merciful in our lives, that He has come together with us this far. He has watched over your life. Remember the way you came to Nairobi, you had nowhere to live. But the Lord has continued to walk together with you. He has provided. He has opened many doors. He has given you flesh to support you. The Lord has been gracious to us. The Lord has been so faithful to us. And this afternoon, I want to ask you, you want to experience the presence of the Lord. You can't experience the presence of the Lord if you have not given your life to Jesus. This is the Genesis. This is the Genesis for the Lord to walk together with you. This is the Genesis to experience the presence of the Lord. You are in this congregation, you've been worshiping together with us, but you have never said yes to the Lord. The Lord is speaking to you this afternoon that you need to give your life to Him. You need to surrender His life to Him. He is the Lord who saves. He is the Lord who delivers. He is the Lord who guides. You are in our fellowship this morning. You're in our fellowship this afternoon, and you're not giving your life to Jesus. This is the time. This is the day. This is the day that the Lord has made.
That he may meet together with you, that he may turn aloud your life. He is the Lord who turns aloud lives. You are there. You are saying yes to the Lord. Lord, I come to you. Lord, I come to you. I give my life to you. If you are saying yes to the Lord, you are saying, I surrender my life to the Lord. I surrender to the Lord. I surrender all.
In my
Oh,
I will ever love and trust Him in His reigning.
never serve you. I surrender to the Lord. You are there. You are there the last time. You are there the last time. Place your heart before the Lord as we pray together with you. Place your heart before the Lord. Place your heart before the Lord. Come over. Come over, brother. Place your heart before the Lord. Come over to the Lord. Come over to the Lord. He is waiting. He is waiting for you. He is waiting for you. He is waiting for you. You have never given your life to Jesus. You have never given your life to Jesus. The Lord is speaking to you this afternoon that you need to surrender. You need to surrender to the Lord. He is there waiting for you. Father, we thank you. Father, we bless your name. Amen. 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 You are in our midst this afternoon and you are telling the Lord, Father, Lord, I need you. I need you fight for me. There are strongholds in my life. The Lord, unless you come, I cannot be able to break them without you. There are strongholds. You feel they hold you back. Yes, you are born again, but you feel there are things pulling you. Place that heart before the Lord, not to mchungaji, not to elders, but to the Lord. To the Lord who sees in secret. Roho Mtakatifu, baraka hizi siwe nanyi katika familia zenu. Baraka hizi siwafikie wenye mnaowapenda na wenye mnaoishi pamoja na wao. Baraka hizi siwe nanyi katika riziki zenu. Baraka hizi siwe nanyi katika biashara zenu. Baraka hizi siwe nanyi katika ukulima wenu. Baraka hizi siwe nanyi zikiwaongezea katika kila hali. Baraka hizi sikae nanyi na sikae kwetu sasa na hata milele. Amen. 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 Amen.
Kwake